Lokole, karibu sana.
Afisa, unajua unapokuja ugenini lazima sharti sisi watu wa pwani bwana, lazima tuje na kitu mkononi.
Ehe. Eh.
Ehe, haya, asante.
Karibu sana. Naona umeniletea gahawa.
Umetia zawadi ndugu yangu, usafishe koo. Unavijua kwanza hivyo?
Navijua hii gahawa tunakunywa sana.
Watu wa Moshi sijui Arusha huko vitu wapi na wapi.
Sasa Juma, unapokuja kwenye maeneo ya watu lazima ujichanganye.
Aha. Ah.
Sio tu unakuja unaleta uchaga tena kwenye maeneo ya watu.
Basi basi basi, nishakunywa sana kule.
Mimi unaponiweka popote na fiti.
Unaleta kuja.
Mimi ni detective. Popote unaponiweka nakaa.
Awe na kuamini wewe.
Karibu sana kijiweni kwangu.
Haya, asante.
Najua umekuja kwa mawili matatu. Mji umechafuka.
Ala, mji umechafuka sana. Yaani nikasema kabisa wewe nikija kwako hapa sikosi chochote kitu. Kwa sababu wale watu wawili kule tulikuwa kama tuelewani, tuna nini tu?
Tunakuja kumaliza kila kitu. Wamekuvuruga.
Wamenivuruga akili yangu ndio.
Kwanza unajua kulicheza hili.
Najua kidogo.
Unataka nikufunge super au wash?
Wewe twende. Kuna super na wash.
Ehe.
Wash inakuwaje super na wash?
Super na kufunga bila kuingia kingi.
Hiyo huwezi.
Wash naingia kingi alafu si.
Nifunge vyote viwili, sawa. Utajua huko.
Haya, karibu bwana.
Asante.
Huko kuna jambo gani?
Bwana, kule kuna mambo mengi bwana. Unajua mpaka nimefika kwako mimi natakaga ufafanuzi wa jambo kwa upana zaidi.
Ndio.
Sipendi tu kusikia kusikia bila kwenda kwa wahusika wa jambo lenyewe husika.
Ndio.
Kuna hii story ya Jessica Kitambaa Cheupe na mama yetu Mama Mobeto.
Ehe.
Ehe, kwamba Jessica bwana ameachwa na aliyekuwa mume wake yule kijana, inasemekana kwamba alimfumania Jessica na mwanaume mwingine na kupelekea kwamba yule mwanamume kuondoka moja kwa moja nyumbani na kuacha familia yake wakati wana watoto wawili.
Oho. Ndio. Ndio.
Na yule kijana sasa hivi kajiposition kwa mama yetu Mama Mobeto, mahaba moto moto. Na kuna message ambazo baraza tumezifuma kwamba Jessica alimfuata Mama Mobeto na kumwambia kwamba mama, naomba nisaidie kumwambia anipe talaka.
Ampe talaka yake. Nimeziona.
Umeziona eh?
Nimeziona.
Ewa. Hapo ndo tunapotaka kuanzia. Sababu kubwa ni nini? Mama mbona ana kijana umri tofauti?
Kwanza Juma, nataka nikwambie, kula mpaka hapa.
Ah.
Nataka nikwambie kwamba unajua kwamba mwanaume akikupenda mpaka amezaa na wewe watoto wawili anahitaji utulivu.
Kwa hiyo na Jessica hajatulia.
Mpaka mwanaume anaondoka anaacha sehemu yenye pesa, ujue kuna tatizo. Sasa hivi pesa inawanyima sana amani matajiri.
Katika mapenzi.
Yaani unakuwa una hela, una kila kitu, lakini kuna kitu ukipati. Kwa hiyo mwanaume akaona mbona kama mimi nampa kila kitu na huyu sio shida yake, sio pesa. Unajua bora uachwe na mwanamke ila akuache kwa sababu unajua mimi sina pesa, ni mpambanaji.
Ndio.
Lakini kuachwa na mwanamke ambaye ana hela na kila kitu, alafu anaenda kwa mwanaume mwingine, wewe unaichukuliaje?
Hiyo ni ngumu. Hiyo ni ngumu.
Unaweza kuitibu hilo tatizo?
Ni ngumu. Sasa na kuumwa jino ugenini.
Sasa shida ndo iko hapo. Dada yetu bwana huyu tajiri
Yes.
ako na shida,
Yaani kwa mwanaume kwenda kwa Mama Mobeto ni sawa?
ameenda kutafuta amani ya moyo.
Kwa mtu mzima. Ni mama yetu, ni mama yake yule.
Mapenzi hayana umri, mapenzi hayana umri. Mimi nataka nimtetee Mama Mobeto kidogo.
Ndio.
Tumemwona sasa hivi shepu yake kidogo, umbo kidogo, anataka kumfikia mwanaye.
Na uzuri pia amesema mwenyewe kakubali. Kakubali kwamba hujaniibia wewe kweli wewe.
Sijakuibia, ni kula ni lazima, kuoga ni hiari.
Na amekubali kwamba yeye amefanya surgery kweli Mama Mobeto.
Mimi surgery sina shida nayo. Mama Mobeto kipindi cha nyuma kama uko unamfuatilia, umri wake na mwili wake vilikuwa vipi?
Ndio. Miguu imezidi hapo.
Alikuwa kidogo maisha mazuri ni lakini ule unene ni ugonjwa, akaamua kurudi kislim kidogo, anaonekana anavutia, anahitaji pia yule jamani, hajafikia umri wa kusema kwamba hahitaji mwanaume.
Mnene, ndio nakuelewa mimi. Kwani ana miaka mingapi kwa haraka haraka?
Kwa haraka haraka tunaweza kusema ana miaka 50.
Mama yetu 50 kafika. Na yule kijana wewe kwa kumuona wewe unajua
Kwa kumwangalia, yani nikimwangalia kwa haraka haraka naweza nikakwambia ana 37, 38.
jamani, vijana tutatoka mapengo sisi.
Lakini mapenzi siku zote hayana umri, na wanaume wanapenda amani ya moyo.
Wewe mwenzangu umri unamata. Umri unamata kwa sababu gani nikwambie? Umeona yule? Yaani Mama Mobeto anakuja kusumbuliwa na yule kijana.
Kula hapa Juma.
Atakuja kusumbuliwa kwani lazima?
Kula ni lazima, kuoga ni hiari.
Maana. Kuna saka hivi Lava Lava nimeona ametizi bwana. Baada ya kutoka WCB.
Ndio.
Ametizi. Ujio wake vipi?
Uji wake sio mbaya, ni anapambana.
Wewe jicho lako linaona kesho.
Wake sio mbaya, amepambana katika mtu ambaye amepata favor kubwa WCB Lava Lava.
Lava Lava, eh?
Ameondoka yani kama hakuwahi kufanywa kitu. Unajua Diamond kamtoa from zero something.
Upepo wake unauonaje?
Ni kwa kweli kwenye sanaa ya muziki unahitaji upambane na uwe serious.
Okay.
Nataka nikupe story kidogo. Mbosso alienda kujua sehemu fulani, akasema hali ya moyo, na tumeona kuna clip hivi inatambaa kwamba Diamond amehusika kwenye ngoma, lakini kwa majibu ambayo aliyatoa Mbosso pale yameonyesha kabisa kuna ukakasi kwamba Diamond tu alikuwa anajifurahisha kwamba kuingiza ile melody, lakini sio kwamba yeye kaitunga. Mimi nataka nikupe, umeiona?
Mbosso alienda, clip nimeiona. Mbosso alienda comment.
Ana kitu moyoni Mbosso anatamani kukitaja lakini anashindwa.
Sasa si ndio aje hapa Tashtiti tumkaribishe.
Ndio maana amekwambia kama Diamond atasema amehusika 50%, mimi nitamjibu. Kwa nini amesema hivi?
Kwa unanipa kazi ya kumtafuta Mbosso.
Angeweza akasema ndio kweli Diamond amehusika. Kwani kungepingwa nini hata kama hajahusika?
Ni kweli.
Kwa hiyo Mbosso anataka ile credit yake kwamba mimi ndio nimepambana na muziki wangu.
Okay.
Na kuna tetesi nyingi zinasema kwamba Mbosso alikuwa anamwandikia Diamond. Uongo kweli?
Ah, hiyo sijui ndugu yangu.
Juma huwezi kujua kwa sababu ni Diamond.
Hapana, hamna, hiyo sifahamu kweli.
Lakini mimi nakupa, Mbosso ni mtunzi na mwandishi mzuri wa muziki.
Sana, hiyo nakubali. Hiyo nakubali.
Hawezi Diamond nikisema atasema kwamba oh, atamchukia kwa kukubali kwamba kutompa credit kwamba amefanya melody. Mimi nakataa. Mimi naamini Mbosso EP yake ya Room Number 3 amehusika kwa 100%.
Mtihani eh? Ah, ile kiboko.
Wale wengine unajua kuna unakuwa una rekodi, kuna wasanii wengine studio ataingiza atasema power kwa iweke power Kiswahili.
Hiyo kama imeingia humo eh.
Sasa useme umeshiriki kwa 50%. Hiyo haiwezi kuwa.
Kwa Baba Levo kadanganya.
Na mimi nataka nikwambie kitu hapo kwa Baba Levo. Baba Levo anamharibia Diamond.
Anamharibia tena. Mbona anapiga kwenye misumari jamani?
Mimi nakwambia ukweli. Tunapoelekea Diamond asipomkanya Baba Levo watafika pabaya. Kwa nini?
Baba Levo anaenda kwa mbunge.
Baba Levo anaongea hajawahi kutumwa chochote na Diamond. Yaani kukaa karibu na Diamond haimaanishi kwamba anakutuma. Mimi hiyo ishai kunikuta. Ni story nitakupa siku nyingine. Kuwa karibu na msanii, nilikuwa karibu na Idris, unajua Tipo That, Hamisa Mobetto, Tipo for That.
Msanii. Idris Sultan.
Watu wanajua nikiongea natumwa labda ananipa yeye kwa sababu ni mtu na wasanii.
Ni kweli.
Hapana. Anachokiongea Baba Levo ni kinatoka kwenye akili yake na moyo wake.
Anajiongeza bosi afurahi.
Anajiongeza tu lakini kuna kujiongeza kwingine
Unaharibu.
kunavuka mipaka.
Ndio.
Sasa mimi nataka nikwambie Baba Levo alisema kwamba Diamond ndo amehusika kwenye hiyo ngoma kwa 60%, lakini Mbosso anaamini kwamba Diamond hajahusika kwa asilimia hizo, hata kama amehusika ni 10% tu. Kwa sababu gani? Mbosso ameonekana kuongea sana kwenye hiyo radio station kwamba anaamini kwamba Baba Levo anatumwa na Diamond kuongea.
Kwa maneno ambayo anazungumzaga Baba Levo na vitu vinakuja vinatokea.
Anaamini hivyo. Kama detective nimeshafanya upelelezi wangu nikamaliza. Nataka nikwambie Watanzania wengi na mashabiki wa muziki wanajua kwamba Mbosso ameondoka kwa amani na peace, yuko peace na Diamond. Umeona wako studio wanafanya show pamoja.
Ndio, ndio, ndio.
Sijui unaelewa. Lakini nimekwambia Mbosso ni kijana ambaye ni msanii ambaye anaweza kujishusha to the maximum, yani akajishusha kuliko msanii yoyote Tanzania.
Ya, ana roho nzuri sana.
Umeelewa? Lakini nataka nikwambie kuna vuguvugu linaendelea.
Eh?
Ndio maana unaona hata ujumbe aliotaja Diamond pale amesema ukiachukulia anayoongea mtu ambaye yuko karibu naye, ukijua kwamba nimemtuma wewe ndio utakuwa mjinga.
Ndio. Utajua mwenyewe.
Sasa ile kauli sio kauli ambayo inaweza ikaongelewa kwa watu ambao wana peace, wana amani.
Wana peace.
Sasa kauli ile ilikuwa inaenda direct kwa Mbosso baada ya kusema kauli yake kuwa anaamini Baba Levo anatumwa na Diamond.
Kwani kamuongelea Mbosso? Eh? Ndio.
Hiyo ndo maana Diamond akaandika ule ujumbe akamjibu
Kwa hiyo unataka kumaanisha nini? Yaani kuna tofauti?
Mbosso. Nataka nikwambie, namaanisha kwamba kuna utofauti unaendelea kati ya Diamond na Mbosso chini chini, ambao Watanzania wenyewe hawaujui. Mbosso ana mambo mengi kichwani kwake hapa. Mkimpasua Mbosso hajaondoka vizuri na hayuko vizuri na Diamond, lakini kwa kuwa Bigi amenitoa, amenifikisha sehemu nzuri, basi mimi namheshimu kama brother. Mimi nitavumilia kila kitu, lakini Mbosso hajaondoka kiwema pale. Nimemaliza kama nilivyokumaliza kwenye draft.